Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Nami ninakukaribisha sasa katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Na leo tutakwenda kuangalia somo letu ambalo tunaendelea nalo la namna ya kutafsiri Biblia. Namna ya kutafsiri Biblia, Biblical Hermeneutics. Na hii ni sehemu ya 11. Hivyo ninakukaribisha sana sana mpendwa mtazamaji. Na kabla tujaenda mbele zaidi, naomba tumshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema uliotupa. Asante kwa ajili ya baraka zako nyingi. Uweza wako Bwana umekuwako pamoja nasi kutuhudumia. Ninaomba mfalme wa amani ukapate kutuhudumia saa hii, ili Bwana tutakapokwenda kujifunza tuelewe. Kwa uwe msaada wa Roho wako Mtakatifu tukapate kuyapokea yote kwa ushindi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba haya yote na kuamini, amen. Amina. Basi ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy na ninapatikana hapa Singida, na tunamtumikia Mungu katika eneo hili katika jimbo la Singida Kati, kanda ya kati. Na leo hii ninakuletea mada hii nzuri kabisa ili ukapate kuipokea. Lakini waweza kuniandikia katika email address richardmmasy@yahoo.com, lakini katika Facebook, Instagram, YouTube na TikTok waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy, na hapo utapata mambo mazuri ambayo nimekuandalia. Hivyo karibu sana katika maeneo hayo. Na katika TV yetu hii ya Sibuka, kipindi chetu cha Jifunze Biblia kinarushwa siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na marudio yake ni siku ya Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Hivyo ninakukaribisha sana ujiunge nasi uweze kujifunza Biblia pamoja nasi, na mkono wa Bwana utakwenda kuendelea kukufunza na kukuimarisha na kukujenga wewe katika maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia waweza kutupata katika YouTube account kwa kwenda katika sehemu ya search button na kuandika TV Sibuka EAGT. Baada ya kuandika hivyo, utapata mafundisho mengi na mazuri yote ambayo yanaandaliwa katika kituo chako hiki pendwa cha Sibuka TV. Hivyo ninakukaribisha sana mpendwa mtazamaji. Kumbuka ya kwamba tunao mpango wa kusoma Biblia. Leo hii tarehe 16 mwezi wa 6 tumeenda kufikia hatua nyingine nzuri zaidi. Tumefika asilimia 53 katika Agano la Kale na asilimia 64.23 kwa Agano Jipya. Kumbuka ya kwamba sehemu ambayo tumefikia sasa ni Zaburi ya 3. Leo asubuhi nimesoma Zaburi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani ndicho kitabu ambacho tumefika mpaka sasa hivi. Hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM, ninakukaribisha sana ukapate kuendelea kufuatilia kusoma Biblia. Kumbuka ya kwamba kama uko nyuma, hebu chukua hatua ili uweze kukimbia utukute tuweze kuwa pamoja. Lakini kwa upande wa Agano Jipya tumefikia Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Hiki ndio sehemu ambayo tumefikia kwa Agano la Kale, kwa huu mpango wa sura 3 za Agano la Kale, sura 1 ya Agano Jipya. Hivyo ndivyo ambavyo tumekimbia. Na kama wewe uko nyuma, endelea kujitahidi. Ninakutia moyo ili tuweze kusoma kwa pamoja mpaka tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema mwaka huu lazima tumalize kusoma Biblia yote. Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Lazima tumalize mwaka huu. Ungana nami, tuko katikati ya mwaka. Kama ulikuwa bado hujaanza, pia unaweza kudouble speed ili tuweze kufika pamoja, na siku ya kumaliza tutafanya shughuli, tutafanya sherehe hapa hapa Sibuka TV. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia sura ya 3 katika Biblical Hermeneutics, na tuliangalia uchambuzi wa muktadha.
Uchambuzi wa muktadha. Na tuliangalia maeneo muhimu ya muktadha ikiwa ni pamoja na maana ya muktadha, na hapa ndipo ambapo tuliangalia katika kamusi kuu ya Kiswahili, yaani Baraza la Kiswahili Tanzania, tukaona ya kwamba muktadha maana yake ni mazingira, mazingira yanayobainisha mahali jambo lilikofanyika. Ni mazingira yanayobainisha mahali ambapo jambo lilikofanyika. Hii ni maana ya kwanza ya muktadha. Lakini maana ya pili ambayo ndiyo ya kwetu sasa kwa mujibu wa somo, ni mazingira ya neno katika tungo au sentensi yanayoonyesha uhusiano wake na maneno mengine. Yaani kwamba ikiwa unasoma sura moja na katika ile sura kuna mistari kadhaa ambayo inaonyesha kwamba hii mistari ina uhusiano, inazungumzia jambo moja. Basi hiyo mistari yote tukiijumlisha kwa pamoja, tukiisoma kwa pamoja, tunasema kwamba tumesoma muktadha. Yaani muktadha ni maneno ama aya zinazofanana katika Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukazungumza zaidi, tukaenda mbali zaidi, tukasema ya kwamba je, kilichosemwa kina uwiano vipi na fungu kubwa la maandiko ambapo andiko lipo? Yaani ina maana fungu kubwa ni muktadha, kwamba unapofafanua aya moja, yani umechukua mstari mmoja wa Biblia alafu ukaanza kufafanua, maana yake haitakiwi iwe mbali na maana ya yale maneno yote yaliyozunguka lile andiko ambalo unalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni lazima kilichosemwa kimaanishe dhima ya fungu kubwa la maneno yaliyo katika muktadha mzima, kwamba kile ambacho wewe unakifafanua, ile aya unayoifafanua, maana yake isiwe mbali na maana ya yale maneno kwa ujumla wake kama yalivyozungumzwa katika huo muktadha. Kwa hiyo sasa muktadha ni eneo moja muhimu sana ambalo litaweza kukulinda, litakulinda ili usiende kupotosha maandiko matakatifu ya Mungu. Maana ukisoma aya moja, yani ukisoma mstari mmoja wa Biblia, unaweza ukaufasiri kinamna tofauti, na jambo hilo tuliliangalia katika kipindi kilichopita. Ikiwa unapenda sana kupata kipindi hiki cha muktadha, rudi hapo, tafuta TVSibuka EAGT, basi utaweza kupata somo hili kwa undani wake. Lakini pia kutokuwa na muktadha huleta ufahamu usio kamili. Yaani kwamba kama wewe umepata muktadha kidogo, utakuwa na ufahamu usiokuwa kamili. Lakini kama ukipata muktadha mkubwa, unaweza ukapata ufahamu ambao ni kamili kabisa na utakaoweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba muktadha zaidi, uelewa zaidi. Kwa hiyo vile ambavyo una muktadha mpana wenye aya nyingi, wakati mwingine unaweza kusoma hadi sura nzima ya kitabu ili kuweza kupata muktadha mpana na mzuri, ili kuweza kujua kwamba maana ya lile andiko moja linashabihiana na Biblia nzima ama muktadha mzima unavyozungumza. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya uchambuzi wa muktadha, ni lazima tuweze kuzingatia mambo haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Mfano wa uchambuzi wa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 12 mpaka 26, tuliangalia habari ya ufufuo wa wafu, kiama ya wafu pamoja na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi mambo yalivyo tuliangalia katika muktadha huu na tukafanya uchambuzi na tukaangalia njia saba za kuweza kupata uchambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakukaribisha ukasome katika ama ukaangalie tena kipindi kilichopita ili uweze kupata, kwa sababu hili ni eneo la muhimu sana. Ikiwa leo ndio umekuwa mara ya kwanza kuja kuangalia muktadha, ni eneo ambalo linaweza likakupa maana inayojitosheleza itakayokidhi haja ya imani sahihi na thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi leo tutaenda mbele kuangalia sura ya 3 katika Biblical Hermeneutics, na tutakwenda kuangalia sura ya 3 na tutaangalia hatua za ufasiri wa kina. Kumbuka bado tuko kwenye hatua za ufasiri wa kina, yani exegesis, na leo hii tutaangalia hatua ya 3 kwa umakini kabisa, na hii hatua inazungumza kwamba uchambuzi wa maandishi, yani literary. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambao umekwisha kufika, yumkini kipindi cha leo sasa ndo kinaanza. Kama una daftari, kalamu, hebu sasa kaa standby ili tuweze kwenda pamoja, nisikuache, ili tuweze kufika pale tunapopaswa kufika. Kumbuka ya kwamba kipindi hiki cha uchambuzi wa maandishi, yani literary, ni kizuri sana, kwa sababu kama ukiweza kuchambua maandishi itakupa afya ya kuweza kujua kumbe andiko hili naweza nikalitafsiri kwa namna hii, maana yako maandishi ya aina nyingi. Naomba ufuatane na mimi kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo tutaenda kuchambua uchambuzi wa nini? Wa maandishi. Sasa huu maandishi ni yapi? Ni nini? Ni kitu gani? Ni kitu gani tunaenda kuchambua? Hebu tuangalie Biblia jinsi ilivyoandikwa. Tunaona ya kwamba fasihi andishi. Unajua kwamba haya ni maandishi. Biblia imeandikwa katika maandishi. Sasa fasihi andishi ni sanaa itumiayo maandishi ili kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Kwa hiyo kwa kupitia maandishi haya, yaani unajua hata unapoandika barua, unapoandika muhtasari wa kikao, hiyo ni andishi. Sasa uandishi ule unavyoufanya ni sanaa, ni sanaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sanaa huwa inatumiwa na mwandishi au na mwasilishaji ama na msemaji ama na msanii ili kuweza kuwasilisha ujumbe wake katika njia inayofaa. Sasa kwa maana hiyo, hata Biblia takatifu hii imetumia sanaa mbalimbali kuweza kuandika ujumbe ili tuweze kupokea. Kwa hiyo umetumika ufundi. Sanaa ni ufundi, ni art. Yaani ni ufundi ambao unatumika ili kuwasilisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sanaa mojawapo ya kuweza kuwasilisha ujumbe kwenye jamii ni pamoja na kuimba. Kwa mfano, mtu unapoimba, kwanza watu wanavutiwa na vile unavyoimba, unavyotoa sauti yako, unavyozungumza, unavyotamka. Hiyo ni sanaa. Sasa hata kwenye uandishi, ili kuwasilisha ujumbe wako, ukitumia kwa mfano wa barua, barua ni sanaa. Kuna sehemu inahitaji barua, Kuna sehemu inahitaji meseji, uitume meseji. Hiyo ni namna ya kufikisha ujumbe kwa kutumia sanaa ya uwasilishaji. Labda ikiwa ni shairi, unaweza kuandika wimbo mzuri katika mfumo wa shairi, likawa lina vina na mizani, lina mvuto. Mtu akilisoma au akiwa analiimba, basi anaweza akatulia akawa anasikiliza ujumbe na ujumbe ule ukamkuta ukampata. Kwa hiyo sasa hata Biblia yetu imeandikwa katika namna ya sanaa iliyotumika katika maandishi. Na leo hii tutakwenda kuangalia sanaa kadhaa na namna ya kuweza kutafsiri hizo sanaa zilizotumika kuandika neno la uzima. Ndio maana hata tunapenda kusoma Biblia. Yaani soko, mimi napenda kusoma kitabu cha Mithali. Mithali ni mashairi yale yamepangika kwa sababu yani yana jumbe ambazo zimekaa vizuri lakini zimeandikwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anapenda kusoma Zaburi, shairi hilo, yani kwamba ni maneno matamu mazuri yamewekwa kiufundi fulani hivi. Kwa hiyo ina maana unapoenda kusoma Biblia inakuvutia kwa sababu sanaa imetumika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka tuangalie sanaa iliyotumika ama fasihi iliyotumika katika hii andishi ya kuandika Biblia hii ya kwetu ili tuweze kufikishwa ujumbe. Na ujue kwamba kila sanaa iliyotumika ina sheria zake, ina kanuni zake. Kwa hiyo kama usipojua unaweza ukaanza kutafsiri hovyo hovyo, kumbe hapa ulikuwa unatumika ufundi wa aina fulani katika kuwasilisha ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma sheria ni tofauti na tunaposoma shairi. Sheria ina vipengele vyake. Ndio maana kwamba hata sisi tu hapa kwetu Tanzania unaona kwamba mtu ana kesi mahakamani, lakini anasema mimi nitaweka wakili. Nitaweka wakili ili aweze kunisemea kwa sababu mimi sijui kuzungumza kama sheria inavyotaka. Sasa wakili anapokuja anakuwakilisha, anazungumza, anataja na vifungu vya maandiko, anataja na zile kesi ambazo ziliwahi kuamuliwa na kuhukumiwa, alafu anawasilisha hoja yake kitaalamu kwa hoja nzito na anaziwekea vifungu vya sheria. Tofauti na sisi tunaweza tukaenda pale tukaanza kusema jamani, ukweli huyu mtu alikuja hapa nyumbani kwangu akavunja mlango akaiba, lakini sasa huwezi kuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yanahitaji utaalamu fulani, na ndio maana tunasema hivi, twende Bible school. Tunapoenda Bible school, Roho Mtakatifu unajua huwa anawekeza pale ambapo upo. Yaani kama una maarifa ya juu, Roho Mtakatifu anawekeza kwenye hayo maarifa ya juu. Kama una maarifa ya chini, Roho Mtakatifu anawekeza hapo hapo kwenye maarifa ya chini. Na ndio maana tunaweza tukaona kuna tofauti kati ya Mtume Paulo na watume na mitume wengine. Mtume Paulo alikuwa na elimu aliyoipata kutoka kwa Gamalieli, mwanafalsafa aliyekuwepo katika enzi hizo, aliyemfundisha akaiva. Sasa huyu Paulo alivyopokea Roho Mtakatifu, ndio maana tunaona sehemu kubwa ya Agano Jipya ameandika Paulo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawekeza pale ulipo. Naomba ukajiongeze ili Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na wewe katika mahali utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Sasa kwa hiyo fasihi andishi ni sanaa itumiayo maandishi ili kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Lakini pia kwa upande wa Biblia Takatifu, sanaa imetumika kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa wanadamu kwa kipindi chote. Kwa hiyo ina maana kuandika hii Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, yani imetumika sanaa kuwakilisha ujumbe. Sasa ni sanaa ipi iliyotumika? Ndio maana leo tunasema ya kwamba tunaenda kuangalia uchambuzi wa maandishi. Uchambuzi wa maandishi ni ili tuweze kugundua kwamba katika Biblia ni sanaa gani iliyotumika. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tuendelee. Na sasa tutakwenda kuangalia sanaa ya kwanza, hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunapenda hadithi. Hata mhubiri anapohubiri kanisani akisema hadithi ni kitu ambacho kinavutia. Tangu enzi na enzi hadithi imekuwa ikipendwa, na hata kipindi cha zamani hadithi zilipendwa zaidi. Kwa hiyo hadithi ni njia mojawapo yenye mvuto inayoweza kumleta mtu katika kusikiliza ujumbe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaangalia hata tamthilia kwenye TV zetu ziko tamthilia na zile tamthilia ni hadithi ambazo zimewekwa katika mchakato wa mwendelezo. Ni visa vimepangwa, visa vikapangwa, vikapangwa, vikapangwa visa, lakini vyote vinaleta mafundisho na kufikisha ujumbe fulani. Kwa hiyo sasa hadithi ni sehemu ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuandika jambo. Kwa hiyo hadithi ilikuwa ikifundisha mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mambo muhimu kwa hadithi za kwenye Biblia. Jambo la kwanza la muhimu ni hili kwamba hadithi humheshimu Mungu. Hadithi za kwenye Biblia ni zile ambazo zinamheshimu Mungu. Ni hadithi ambazo zinainua ukuu wa Mungu na kutambua nafasi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hadithi, jambo lake lingine la muhimu, hadithi huonyesha utawala wa Mungu, kwamba Mungu anatawala. Katika ile hadithi yote ukiisoma, yani unapata utawala wa Mungu mwenyewe. Lakini pia hadithi huonyesha matukio muhimu. Yani hadithi huwa haihadisii kila kitu kila kitu, huwa inachukua yale matukio muhimu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Biblia hii imeandikwa kwa muhitasari kabisa.
Kama vitu vyote ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivifanya vingeandikwa kwenye Biblia, Biblia hii isingebebeka. Yaani hapa tumepewa brief, yani muhitasari tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa hapa ambacho tunaweza tukakijua ni kwamba hadithi imegusa matukio ya muhimu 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 tu, na kuna mambo mengine ambayo kwenye hadithi yanaweza asionyeshwe. Sasa tusianze kutafuta kwamba kwa nini ni kwa sababu ya kuweka matukio muhimu, lakini kwa ajili ya kuokoa nafasi, kusave space ili Biblia iweze kubebeka kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia iweze kusomeka. Hivi sasa hivi tunapambana kusoma Biblia kwa mwaka mzima, yani mwaka mzima. Je, ingekuwa imeandikwa kila kitu, hata miaka, yani umri wetu wote tungeshindwa kuimaliza. Kwa hiyo sasa hii hapa tu muhtasari, tunapambana mwaka mzima kuimaliza. Na ndio maana na kuhamasisha, pambana na wewe tuweze kuisoma Biblia ndani ya mwaka mmoja tuimalize. Mwaka kesho tunaanza na mpango mwingine wa kuisoma tena. Yaani itakuwa ni key issue ya kila mwaka, kila mwaka tunafaulu kusoma Biblia yote, vitabu vyote 66. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo muhimu katika hadithi za kwenye Biblia ni hadithi humheshimu Mungu, hadithi huonyesha utawala wa Mungu, hadithi huonyesha matukio ya muhimu. Lakini pia hadithi huonyesha mema na mabaya, inachambua mema na mabaya. Na ili uweze kusikiliza hiyo hadithi sasa unaweza kutambua kwamba mema ni yapi na mabaya ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Usisome hadithi tu ukaifurahia tu, lakini lazima ujue kwamba ubaya uko wapi, wema uko wapi, ili uache ubaya na uweze kuufuata wema. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya hadithi, naomba tuangalie hadithi ya tajiri na Lazaro. Tajiri na Lazaro. Hii inapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 16, Luka mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 na mpaka ule wa 30. Luka 16 alafu 19 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Yaani zamani hizo nguo za rangi ya zambarau ndio zilikuwa ni nguo za matajiri. Ni nguo za kipedeje, ni nguo yani ambazo walikuwa wanavaa watu wenye hadhi, wenye utajiri, wenye hela, wenye heshima, wenye mamlaka. Walikuwa wakivaa nguo za rangi ya zambarau. Na kitani safi ni kama linen, ile zile nguo za thamani sana. Hata ukienda dukani ukiulizia naomba linen, ile fabriki inauzwa bei juu sana. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Kwa hiyo huyu alikuwa anakula kwa anasa, kwamba anakula vitu vizuri vizuri, anakunywa mvinyo, yani anakula dunia, anakula nchi, anapata raha. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Sasa huyu maskini Lazaro yeye alikuwa anabebwa, anawekwa kwenye mlango wa huyo tajiri kwa ajili ya kuomba. Tena alikuwa na vidonda. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Kwa hiyo sasa yeye anakula makombo, mbwa wanapokuja wanamlambalamba hivyo vidonda, kwa sababu hana kitu, hawezi kukaa kwenye kiti kwa sababu ni mchafu, ana vidonda, amechoka, hana lolote. Lakini tajiri yeye anakaa vizuri kwa sababu ana kila kitu. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Kwa hiyo sasa wote hao wawili wakafa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Sasa tajiri yuko kwenye mateso, yuko upande mwingine wa kuzimu na hawa wengine wako upande mwingine wa raha. Akamwona kifuani mwa Lazaro, kifuani mwa Ibrahimu Lazaro amekaa.
Akalia akasema, ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Unaona hiyo? Yaani inaonyesha hali ni mbaya. Sasa hebu ncha ya kidole kama hii ikichovywa kwenye maji, alafu inaweza kuburudisha kitu gani? Lakini kumbe kila tone kule kuzimu, kila tone lina thamani. Na hapa tunajifunza, tumeambiwa kwamba hadithi umheshimu Mungu. Huyu alikuwa anaishi kwa anasa, hamheshimu Mungu, anakula mali, anakula raha, anaponda raha. Kama mwingine yule ambaye yuko huku mtaani anaendelea kuponda raha, anaona kwamba dunia ni ya kwake peke yake, anajisahau asijue kwamba uko wakati wa kuondoka na kurudi kwa aliyetuumba. Kwa hiyo sasa kumbe inamheshimu Mungu. Lakini hadithi huonyesha utawala wa Mungu. Mungu anatawala kwa sababu mwisho wa mambo yote, yani kifo. Kifo ndicho kinachoonyesha kwamba mwisho wetu umefika na utawala wa Mungu unaanza. Kwa hiyo kama uliishi vizuri huku duniani, basi ujue kwamba utaenda kwenye kuvishwa taji, utaenda mbele za Mungu, utaenda katika mahali ambapo Bwana amekuandalia. Lakini kama uliishi vibaya, ujue shetani na jehanamu ya moto inakuhusu. Lakini pia hadithi huonyesha matukio muhimu. Hapa imetuonyesha matukio muhimu. Tukio ni la tajiri kuwepo, Lazaro kuwepo. Lakini pia matukio mengine, Lazaro alikuwa hana kitu, alikuwa na mavidonda, anasubiri chakula, makombo yaanguke kwa tajiri, tajiri anakula kwa anasa. Kwa hiyo ni mazingira lakini sasa angekuwa na hadisia, sasa nani tajiri alikuwa anaamka sijui saa ngapi, maskini anaamka saa ngapi, sijui nini na nini, alikuwa analala kwenye virago gani, na huyu alikuwa analala kwenye kitanda la 6 kwa 6. Utahadithia story nyingi, alafu Biblia itakuwa nzito. Lakini sasa yamechukuliwa matukio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hadithi huonyesha mema na mabaya, kwamba huyu tajiri alikuwa anaishi katika hali ya ubaya, anasa, haheshimu sheria ya Mungu, anaishi katika mazingira yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anataka achovye ili aweze kufarijiwa. Mstari wa 26 anasema, na zaidi ya hayo Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Kwa hiyo Ibrahimu akamjibu tajiri, maana walikuwa na uwezo wa kujibizana. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Kwa hiyo ina maana pale katikati kulikuwa kuna shimo kubwa ambalo hakuna mtu angeweza kukatiza. Akasema basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Yaani tajiri anataka angalau wale ndugu zake wasikose injili, wasikose neema, wasije wakaenda sehemu ya mateso. Wewe mpendwa mtazamaji ambaye bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanya nini? Tajiri mwenyewe anasema kwamba huko ni mahali pa mateso, maana kuishi maisha ya anasa duniani ni kwenda kuumizwa katika jehanamu ya moto, ni kwenda kuumizwa kule kuzimu, ni kwenda kuteseka na mwisho wa siku kuchomwa na moto usiokuwa na mwisho. Kwa nini usifanye maamuzi leo hii? Kwa nini usije kwa Yesu leo hii? Kwa nini usiamue sasa ili uweze kumfuata Yesu? Pamoja na kwamba una mali, hizo mali zinaweza zikatumika vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ukazitumia vizuri. Maana kuishi kwa Yesu ni kuwa na amani na furaha. Hata hizo pombe haziwezi kukusaidia, hata hao wanawake unaowachukua kila mahali hawawezi kukusaidia, hata hao wanaume unaowachukua kila mahali hawawezi kukusaidia, hata huo wizi unaofanya hauwezi kukufaidisha. Yesu peke yake ndio anayekufaa. Yesu peke yake ndio tulizo. Yesu peke yake ndio intersection ya kupata chochote kile ambacho wewe unakihitaji. Kimbilia kwa Yesu leo hii ili uwe salama, usije ukawa unalia na kuhangaika kuburudishwa na maji ya kwenye ncha ya kidole. Njoo kwa Yesu hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Yaani na maana wale ndugu zako watano wanao Musa, wanao manabii, wawasikilize hao. Sasa mimi nakwambia kwamba Musa leo hayupo, nabii hayupo, nabii wa kale hayupo. Leo yupo mchungaji Mmasi, leo yupo mhubiri ambaye anahubiri hapa Sibuka TV, iko ofisi ya askofu mkuu, iko walimu wengi wanaohubiri mahali hapa, liko lile kanisa ambalo liko karibu na wewe, wanakuambia haya, hebu yasikilize, usiyapuuze. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Anadhani kwamba mtu akienda kutoka kwa wafu atatubu. Akamwambia, wasipo wasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukiangalia kisa hiki kinaonyesha hadithi nzuri yenye mafundisho makubwa. Yaani kupitia hii hadithi unaweza ukahubiri Injili ukakaa vizuri na mambo ya kumtukuza Mungu yakaendelea katika moyo wako. Hivyo sasa hadithi ndivyo zilivyo. Kwa hiyo hadithi zina mambo haya manne. Bwana Yesu asifiwe. Yashike. Humheshimu Mungu, huonyesha utawala wa Mungu, huonyesha matukio muhimu na huonyesha mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni sheria. Sheria kama nilivyosema hapo awali kwamba kupitia sheria kuna vitu vinaweza vikawa vinatajwa kitaalamu katika namna mbalimbali. Kwa hiyo sasa sheria ni sehemu ambayo sisi sote tunapaswa tuweze kujua kwamba sasa tunasoma sheria. Unaposoma kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kimejaa sheria. Na hivyo vitabu vinaonyesha sheria ya Bwana. Na katika hivi vitabu lazima tuweze kuvisoma kama ilivyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumbuka ya kwamba kuna aina mbili za sheria, naomba tutaziangalia hapa. Kuna aina mbili kuu za sheria ili kuitafsiri sheria. Na aina ya kwanza ya sheria ni sheria ya ulimwengu. Sheria ya ulimwengu hii ni sheria ya nyakati zote kwa ulimwengu wote. Hii ni sheria ya wakati ya nyakati zote kwa ulimwengu wote. Yaani haiwabagui hawa ni Waisraeli, haiwabagui hawa ni Wayunani, haiwabagui hawa ni wakina nani. Hii sheria ina apply for all people to all time. Yaani kwamba sheria hii ipo kwa kila mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inaitwa sheria ya ulimwengu, na tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati tuweze kuona sura ya 6 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hata leo, yani iwe kwa Waisraeli, iwe kwa wa mataifa, iwe kwako, iwe kwangu, tumepaswa tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Hiyo ni sheria, tunasema ya kwamba hii ni sheria ya ulimwengu, universal rule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia iko sheria ya hali. Hii sheria ni ya kipindi au hali maalum kwa watu maalum. Sasa hii ina limitation, yaani ilikuwa ni sheria maalum kwa watu maalum kwa kipindi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii haiwezi kuendelea kusomwa kila siku kila siku, hapana. Inaweza kasomwa lakini kutimizwa au kutekelezwa haiwezi. Kwa hiyo sasa unaposoma au kufasiri sheria lazima ujue kwamba hii ni sheria ya ulimwengu au hii ni sheria ya hali. Kama ni sheria ya hali, basi utaichukulia kama sheria ya hali, na kama ni ya ulimwengu utaichukulia kama sheria ya ulimwengu. Na hapo ndipo ambapo tofauti huwa zinajitokeza, maana kila mtu anataka atii sheria zote kana kwamba ni sheria ziko sawa za kutimiza. Zingine ni za hali, zilikuwa kwa kipindi maalumu na hali maalumu na kwa watu maalum, na sio sisi kwa wakati huu yumkini.
Kwa hiyo lazima unaposoma sheria ujue mahali ambapo imewekwa vizuri. Lakini kuna kitu kingine nataka nikuweke vizuri. Kuna kusoma sheria, hata katika sheria za sasa unaweza kukuta kwamba kuna sheria ilitoka labda ya mwaka 1965, na hii sheria ilivyotungwa mwaka 65 ikapitishwa na bunge, lakini sheria hii hii ikaja ikafanywa maboresho mwaka 1995. Kwa hiyo lazima tuichukulie sheria katika maboresho yake. Huwezi kwenda kusoma sheria ya mwaka 65 na wakati kuna maboresho ya mwaka 95 alafu ukachukua ya 65 ukaifanyia kazi leo. Kwa hiyo sasa ndio hiki ambacho tunakisema kwamba kuna sheria ile ya universal, ile ya moja kwa moja kwa watu wote, lakini kuna sheria ya hali. Hii ni kwa kipindi maalum au kwa hali fulani maalum na kwa watu maalum. Na kama ni hivyo, lazima hiyo sheria tuweze kuchukulia katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tusome Wafalme wa Pili ili tuweze kuona sheria ya hali. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 10. 5:10. Neno la Mungu linasema, naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ilitokea kisa kile cha Elisha ambapo alitembelewa na yule kamanda ambaye alifika kwa ajili ya kutaka kuponywa ukoma, na alivyofika Elisha akamwambia aende akaoge katika mto Yordan ili aweze kupona. Na huyu kamanda alichokifanya akaenda kwanza alijisikia vibaya. Kwanza nabii alituma tu wajumbe, yaani Elisha yeye alituma tu wajumbe, nendeni mkamwambie akaoge mara 7 kwenye mto Yordan. Na yule ni mtu mkubwa, ilipaswa pengine ampokee, amfanyeje, aongee naye, afurahie, apokee na zawadi, kwa sababu alikuwa amekuja na zawadi za kutosha. Basi alivyoenda pale akaenda akaoga mara 7 na ile ukoma ukapata kutakasika, yani akapata kupona. Kwa hiyo sasa hiyo ni sheria ya muda kwa mtu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kipindi maalum. Sasa hatuwezi kusema kwamba kila kitu kifanyike, kwamba watu wakaende wakaoge mara 7 kule kwenye mto Yordan, wakaoge mara 7 kule kwenye mto Yordan. Hapana. Kama ilivyo kwamba inapotokea jambo la muda maalum, inapotokea jambo la muda kwa mtu maalum, basi hilo linafanyika katika umaalumu wake. Kwa hiyo haliwi sheria ya pamoja au ya mara zote. Ni Mungu anatoa ufunuo kwa mara moja na kwa wakati huo mambo yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukaambiwa kwamba Musa nyosha fimbo yako katika bahari ya Shamu ili ifanye kugawanyika. Hilo ni tendo la mara moja. Hauwezi kila mara unapokutana na jambo basi unanyosha fimbo, au piga mwamba kwa hiyo fimbo yako ili uweze kutoa maji. Hauwezi kuanza kushika tena fimbo kila mara unapiga mwamba ili maji yatoke. Hiyo ni sheria ya hali. Bwana Yesu asifiwe. Au kwamba chukua chumvi ukachanganye katika maji ambayo yalikuwa kule Mara, maji machungu ili yawe matamu. Chumvi ilivyowekwa pale maji yakawa matamu. Sasa huwezi kusema kwamba kila kitu chumvi, kila kitu chumvi. Hapana, hiyo ni sheria ya hali. Kwa hiyo lazima tuache kukariri, lazima tuache kukariri. Imani yetu inatakiwa iwe thabiti. Lazima tujue sheria zilizotumika katika ulimwengu na sheria ya hali ili kuweza kutofautisha mambo. Na huu ndio usomaji wa Biblia na utafsiri wa kina na kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ama eneo la tatu ni mashairi. Mashairi. Tunajua kabisa kuna mashairi ambayo yanaandikwa. Mashairi yana vina, yana mizani, yana sheria zake. Yaani kuandika shairi kuna taratibu zake, kuna mbinu zake. Ndio maana unaweza kukuta kwamba hata maneno ambayo yalikuwa yanatakiwa yasiingizwe ili kuweza kutimiza ile sheria sheria ya ushairi, inabidi maneno mengine uyachomekee. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo unanipata mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV. Yaani kwamba kuna maneno unapaswa uyachomekee ili kukidhi matakwa ya ushairi. Kwa mfano mizani ya maneno silabi 16, 8 za mwanzo na 8 za pili. Hiyo ni sheria ya kuandika ushairi. Na kama hivyo ndivyo na vina pengine viweze kufanana. Kama hivyo ndivyo basi inabidi utafute maneno. Kwa hiyo unaweza kuona wasilisha ujumbe, lakini ili maneno yako yakae vizuri inabidi maneno mengine uyawekezee. Kwa hiyo sasa hayo ndiyo namna ambavyo inaweza kufanyika. Lakini ukumbuke ya kwamba hapa tunaangalia katika lugha za Kiebrania. Kuna aina mbili za mashairi ya Kiebrania. Aina ya kwanza ni ushairi wenye urari wa kibwagizo kati ya mistari miwili na neno la mwisho, yaani mstari wa kwanza na wa pili unafanana. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwamba ushairi wenye urari wa kibwagizo, urari ni ile mizani yenyewe, yaani ni ule uzito, ni ule ulinganifu wa kimahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ushairi wenye urari wa kibwagizo kati ya mistari miwili na neno la mwisho mstari mmoja na wa pili unafanana, kwamba vitikio vya ile mistari miwili ya mwisho ile vinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mwimbaji mashairi ningekuimbia shairi moja kidogo angalau uweze kulipata, lakini mashairi mengi ya kwenye vitabu yameandikwa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Lakini pia ushauri wenye urari wa midundo au mawazo, ambapo mstari wa pili umeunganishwa kwa namna fulani na mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mstari wa kwanza kwa mfano kama tunaposoma kwenye Zaburi, mstari wa kwanza unakuwa una ufanano, aidha unapingana au unasapoti ule mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mfano huu, Mithali 1:8. Mithali 1:8. Mithali 1:8, neno la Mungu linasema hivi: mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo kuna mfanano hapa kwamba huu mstari wa kwanza, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo mfanano ni kwamba huyu mtoto anatakiwa apate mafundisho makamilifu kutoka kwa baba, lakini pia apate mafundisho makamilifu kutoka kwa mama yake, kwamba wote wanahusika katika kumpa matunzo na malezi na maelekezi na maagizo huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto anapaswa apokee yote kutoka kwa wazazi wake wote wawili, baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kama tungekuwa tunasoma hili shairi katika lugha ya Kiebrania, ina maana haya maneno mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, ingekuwa ina usawa kabisa, yaani mizani yake ingekuwa sawa na wala usiache sheria ya mama yako. Sasa kwa sababu imetafsiriwa, inaweza ikatofautiana kidogo kwa sababu ni tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenyewe unakuta ni wimbo kabisa ambao umepangika, una uwezo wa kuimba. Amen. Kwa hiyo namna ya kutafsiri haya lazima uweze kujua kwamba pengine alikuwa anataka kuzungumza mwanangu yasikilize mafundisho ya baba yako, lakini sasa ataumaliziaje huu ushairi? Inabidi aingize na mama katika namna ya kiufundi, na ndio maana tumesema kwamba huu ni ufundi, huu ni ufundi wa kuweza kuwasilisha ujumbe kwa njia ya maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Na Zaburi 24:1, tusome hiyo Zaburi 24:1. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni mistari miwili lakini inashabihiana.
Ndio maana tumesema kwamba ushairi wenye urari wa midundo au mawazo ambapo mstari wa pili umeunganishwa kwa namna fulani na mstari wa kwanza. Kwa hiyo ukiangalia huu mstari wa kwanza, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Huu ndio mstari wa kwanza. Dunia na wote wakao ndani yake, kwamba ni mstari wa pili, vimeunganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ushairi jinsi unavyoweza kutafsiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni unabii. Unabii lazima tuelewe mambo makubwa yanayotolewa pale ambapo nabii tunasoma unabii. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ni mambo muhimu kwa nabii. Kwa mfano vitabu vya nabii ni Yeremia, Danieli, Ezekieli, Yona. Hivyo ni vitabu vya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu kwa nabii. Nabii ni mjumbe wa Mungu anayetangaza mapenzi ya Mungu kwa watu. Mkazo ni ujumbe wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii ukitofautisha na manabii wa leo sasa, katika mahali, nabii ni mjumbe wa Mungu. Lazima awe mjumbe wa Mungu, sio mjumbe wa kwake peke yake. Maana manabii wengine wanajitolea unabii wao peke yao, maana hawana mahusiano na Mungu, wao wana mahusiano ya kwao peke yao na mambo yao, yumkini hata na miungu isiyofaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii ni mjumbe wa Mungu anayetangaza mapenzi ya Mungu kwa watu. Lazima iwe ni mapenzi ya Mungu kwa watu. Mkazo ni ujumbe wa nabii kwamba watu waweze kusikiliza ili waweze kupona kile ambacho Mungu anawaonya. Lakini pia tunaweza kuelewa vizuri ujumbe wa manabii kwa kuelewa hali ya kihistoria ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba hali ya nabii pamoja na ujumbe wake tunaweza tukaielewa vizuri. Kwa hiyo kumjua nabii vizuri, yaani ili uelewe ujumbe wa nabii vizuri, ni vizuri ukaelewa historia ya nabii mwenyewe. Kwa mfano nabii Hosea aliambiwa aoe mwanamke kahaba. Aoe mwanamke kahaba. Amemlipia mahari mwanamke kahaba, akamchukua, wakaenda wakakaa naye kwa muda mfupi, mwanamke akarudi kwenye ukahaba wake. Akaenda tena kumlipia ili amchukue tena. Na hapo ikawa inahusianisha kwamba Mungu anavyo husiana na taifa la Israeli, na taifa la Israeli lilivyokuwa chafu linaabudu miungu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya nabii ni muhimu sana. Hata huyo nabii unayemfuatilia, unayemwangalia, chunguza maisha yake, anaishi maisha gani? Ukikuta anaishi maisha ya uchafu, ana dhambi, ana mambo mabaya, lazima ujue kwamba huyo sio nabii wa kweli. Kwa hiyo maisha ya nabii yanahusianishwa na ule ujumbe anaotoa ili tuweze kuweza kupona na tuweze kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tano, maneno ya Yesu. Hapa tutaangalia maneno ya Yesu katika sehemu muhimu sana, maana baadhi ya Biblia wameandika maneno ya Yesu kwa wino mwekundu, yani maneno ya Mungu mwenyewe, Emmanuel, aliyoyazungumza Mungu pamoja nasi, aliyoyazungumza ni maneno yanayotakiwa kufasiriwa kwa namna fulani, maana Yesu naye alitumia ufundi fulani kuweza kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alitumia tamathali za semi kuwasilisha ujumbe wake vema, kwamba Yesu alitumia tamathali za semi, yaani Yesu ndo alikuwa akitumia maarifa zaidi, ufundi zaidi, sanaa zaidi kuweza kuwasilisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tamathali ya semi ni maneno, yani tamathali za semi ni maneno, ni nahau, ni sentensi ambazo hutumiwa na wasanii ili kutia nguvu katika maandishi ama kusema. Kwa hiyo sasa Yesu alitumia tamathali za semi, yani alitumia maneno au nahau au sentensi ambazo zinatumiwa na wasanii ili kutia nguvu katika maandishi ama kusema. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia hii sana, na hii ni ujumbe ambao unaupewa, unaendelea kukutafakarisha, unaendelea kufafanua, kwa sababu ni ujumbe ambao unaletwa katika ufundi wa kuutia ladha zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamathali za semi ni maneno au nahau au sentensi ambazo hutumiwa na wasanii ili kutia nguvu katika maandishi ama kusema. Lakini pia wakati mwingine hutumiwa kama njia ya kuipamba kazi ya fasihi ili kuongeza utamu wa lugha. Hii ina maana kwamba ili msomaji wa kazi yoyote ya fasihi apate ujumbe, hana budi kufikiri kwa kina. Na hii chanzo chake ni Wikipedia. Yaani chanzo chake haya maneno ili kuweza kupata maana ya hii tamathali za semi, kwamba ni Wikipedia inazungumza nini maana ya tamathali za semi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo chake ni Wikipedia. Naomba tusome Yohana 2:19 na 20. Injili ya Yohana 2:19 na 20. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akizungumza katika namna fulani ambayo kama usipokaa ukatulia ukafikiri vizuri huwezi kuelewa. Kwa hiyo Yesu hapa anawaambia kwamba livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Hekalu ambalo limejengwa kwa muda wa miaka 46. Watu wanashangaa, huyu anaongea nini? Kumbe anatumia tamathali za semi, yaani anatumia ufundi ambao kwanza utaleta ladha, lakini utaleta kuwafikirisha na kuwafanya waweze kutafakari jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hili hapa limekuwa hivi, je, alikuwa akimaanisha nini? Naomba tuendelee kusoma 21 na 22. Neno la Mungu linasema hivi: lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Yaani alikuwa akizungumza kuhusu habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile neno, lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Kwa hiyo alikuwa akimaanisha kwamba yani akiuawa, akikaa kaburini, siku ya tatu atafufuka kutoka wafu, alafu kanisa litakuwa kila mahali. Maana lile lilikuwa pale Yerusalemu peke yake. Sasa hivi kuna kanisa Singida, kuna kanisa Kigoma, kuna kanisa Lindi, kuna kanisa kila mahali, kuna kanisa dunia nzima, kwa sababu Yesu amekwisha kulijenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kusema ya kwamba livunjeni hili hekalu nami nitalijenga katika siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa usiposikiliza kwa makini, lakini pia usipotafakari na usipopata msaada wa Roho Mtakatifu, tamathali za semi za Yesu zinaweza zikakutoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita ni mafumbo au misemo ya Yesu. Mafumbo au misemo ya Yesu. Mafumbo au misemo ya Yesu. Yesu alikuwa na mafumbo, alikuwa na misemo. Yesu aliwaambia watu wa aina zote mafumbo, wanafunzi wake, viongozi wa kidini wa siku hizo na umati wa watu wa kawaida. Naomba tuangalie katika Injili ya Luka 8:4 mpaka 10. Injili ya Luka 8:4 mpaka 10. Neno la Mungu linasema hivi: mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa mia. Moja kwa mia. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mfano, ili wakiona wasione, wakisikia wasielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika huu mfano wa mpanzi unaweza kuona kwamba ufafanuzi wake unaanza hapa kuanzia mstari wa 11 hapa, kwamba na huo mfano maana yake ni hii: Mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa lile neno mioyoni mwao, wasija wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale wasikiao hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati kujaribiwa hujitenga. Kwa hiyo ukiendelea hapo mbele utapata hii jinsi ambavyo alikuwa akifafanua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia mafumbo na misemo ya Yesu ujumbe ulifikishwa. Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba tunaposoma Biblia kuna mengine ni mafumbo na mengine ni misemo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la saba ni barua. Tunaona kwamba nusu ya Agano Jipya ni barua zilizoandikwa kwa nyakati maalum, kwa hadhira maalum, kwa kusudi maalum katika sehemu mbalimbali za Asia Ndogo, kwenye makanisa ya Rumi, Korinto, Efeso, Galatia na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Agano Jipya limepambwa na barua. Kwa hiyo lazima tujue kwamba barua zilikuwa zikikaaje. Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni ya jumla, barua hazikuandikwa kwetu moja kwa moja, lakini tunaweza kujifunza kitu kupitia marekebisho yaliyofanywa kwenye makanisa hayo. Na ndio maana tunasema ya kwamba kanuni ya jumla ya wakati wote inapaswa kuzingatiwa ili kuimarisha kanisa la Bwana, hasa linapopita mazingira kama yale ya awali. Kwa hiyo ina maana sasa barua tunavyoisoma, japo kwamba iliandikwa kwa Korinto katika kipindi cha miaka 2000 iliyopita, lakini leo hii unaweza kukuta kuna tatizo la namna hiyo. Kwa mfano, mafundisho ya uongo yalikuwepo tangu kipindi hicho, na Mtume Paulo alipambana nayo hayo mafundisho ya uongo. Hata leo hii mafundisho ya uongo yapo. Kwa hiyo lazima tupambane nayo kupitia mbinu ambazo Paulo alizitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo barua ziko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Yohana tuweze kuona ile sheria ya jumla. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo hii ni sheria ya jumla tunaichukua. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni nani? Ni upendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Kwa muhtasari tumeangalia uchambuzi wa maandishi mbalimbali ya kwenye Biblia, maandishi 7, na tumeangalia kwamba kuna hadithi. Biblia imewasilishwa katika mfumo wa hadithi, Biblia imewasilishwa katika mfumo wa sheria, Biblia imewasilishwa katika mfumo wa mashairi, Biblia imewasilishwa katika mfumo wa unabii, Biblia imewasilishwa katika mfumo wa maneno ya Yesu, Biblia imewasilishwa katika mafumbo na misemo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote, lakini pia Biblia imewasilishwa kama barua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, kama barua, kama barua. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, nikuombe sasa uungane pamoja nami katika kipindi cha kijacho. Tutaenda tena sura ya 3, tutaenda kuangalia hatua za ufasiri wa Biblia na tutapitia hatua ya 4 kwa kina. Hatua hii inahusu uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha asili, yani lexico. Tutakwenda kuangalia kwenye lugha asili, Kiebrania, Kiyunani, yani Kigiriki, ilikuwa ikimaanisha nini? Hapo tutakwenda kupata maana safi na bora zitakazoweza kutufaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakushukuru sana, asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Niandikie swali, maoni juu ya kipindi hiki, na Mungu wa mbinguni atakwenda kukubariki. Na tumshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema, asante kwa ajili ya kutufunza kupitia Roho wako Mtakatifu. Ninalibariki jina lako takatifu sana. Ninaomba Bwana uweza wako kapate kuendelea kutukumbusha na kuyafuatilia yote tuliyojifunza katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.